Wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central Constituency 2027. Mimi nataka kusema kuhusu, nimesikia watu fulani wakinungunika sana, haswa wa Kikuyu. Songa songa tafadhali. Kuna watu wananungunika ambao sana ni Wakikuyu. Mimi nataka kuambia Wakikuyu leo bila kuwaficha. My friend wa Kikuyu, mukizidi kukuwa na ujinga ya kufuata Gachagua bila kuangalia mbele, mutapoteza. Na nataka kuambia jinsi mtapoteza. Unapata juzi nilisema kwamba Maina Njenga ako na hafla ya maombi kule Nyeri, fala fulani anasema bila Gachagua hatukuji. My friend, Gachagua hawezi simama hata chief, kiti ya chief.
Waambie.
Eyawa.
Waambie, waambie, waambie.
Hawezi.
10 years.
So long as mimi namtetea Gachagua, lakini lazima Gachagua ajue kwamba kuna sheria. Angeresign na alikuwa kichwa ngumu, hakuresign. Sasa kule kichwa ngumu yake
Kina mraba.
unapata Wakikuyu wafala wanadanga. My friend, the reason why Kenya tunasuffer kwa sababu ya Gachagua.
Yes.
Gachagua ndiye alileta hii serikali mbaya. Then sasa Gachagua anataka ku blackmail tena Wakenya na Wakikuyu. I want to tell Gachagua, Kenya sio shamba yako. Na Wakenya sio wajinga jinsi unafikiria.
Eyawa.
Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndiye alileta Mheshimiwa Rais William Ruto.
Yes.
Na kadanganya Wakikuyu. Sasa biashara ya Wakikuyu inaharibika kwa sababu ya Gachagua. Manyumba ya Kikuyu imebomolewa kwa sababu ya Gachagua. Then huyu Gachagua moja ndiye anafanya kwamba kama jana. Jana siwezi sema kwamba ni mambo ya serikali. Jana ile vurugu Gachagua ndiye alipanga. Nilimtetea kama Kulimuru hakuwa yeye, lakini ya jana ni Gachagua. Baada ya kupanga vurugu ikarushwa tear gas, tena akakuja kuongea. My friend Gachagua, Kenya sio wajinga. Tunaumia kwa sababu ya Gachagua. Gachagua ndio mtu alituletea William Ruto. Kama Gachagua angepinga Ruto, Ruto angekuwa president? Angekuwa president. So Gachagua anafikiri sisi ni wafala. Nataka kuambia wale wa Kikuyu ambao wanafuata tu Gachagua akifunga macho. My friend, muache ujinga nyinyi pia. So long as natetea Kikuyu pia wakiwa waache ujinga. Wasidhani sisi ni wakumbavu sana. Watu wanafuata ati bila Gachagua, Gachagua, kwani Gachagua ni mama yenu? Gachagua ni mama yenu nyinyi?
Eyawa.
Mimi niko na kesi kwa DCI kwa sababu Gachagua. Nilishikwa kwa sababu Gachagua. So wakileta kuleta ujinga, nitaambia my friend, dawa yenu ni Maina Njenga. Wacha kutupimia bangi hapa Kenya. Mimi nilishikwa nikisema kwamba Gachagua akiwa Maina Njenga tutamuua. Then hapo nilijua Gachagua anaitwa Geoffrey Gachagua wakati kesi yangu ilikuwa inaandikwa kwa DCI. Then huyu mtu mmoja ndiye kwani Gachagua anapinga hadi Mkikuyu? Kwani yeye ndiye Mkikuyu original? My friend, Mau Mau ni Maina Njenga. Kama unataka Mau Mau, Mau Mau ni Mheshimiwa Maina Njenga ndio Mau Mau. Kama unataka mtu anajua Kikuyu kindani ni Maina Njenga. Si Gachagua.
Eyawa.
Gachagua hawezi kupanga wa Kikuyu, my friend. Kikuyu inapangwa na mtu ambaye anajua Kikuyu ni nani. Gachagua anatumia wa Kikuyu kama chombo ndiye atajirike, my friend. Enough is enough.
Enough is enough.
Gachagua aje kutupima bangi hapa Kenya bwana. Wacha kutupima bangi Mheshimiwa Gachagua. Wacha kutupima bangi. The first time tumeona Uhuru Kenyatta shamba yake imebomolewa. The first time tumeona kampuni ya Raila Odinga imepigwa mawe. Na huyu mtu jangili moja huyu. Then huyu jangili anataka kutupima bangi. My friend, Kenya sio shamba ya mama yako. I will not apologize.
Mwambie.
Huyu ndi mtu amenyang'anya mama ngine security. Huyu mtu mmoja.
Mwambie.
Huyu mtu mmoja ndiye anatupima hapa bangi.
Amepasua gari ya rais.
My friend, nataka kuambia Gachagua, so long as nimekutetea but mahali imefikia, ambia wao wakuwe nyinyi wakikuwa mnafuata Gachagua, mtajua Kenya hii sio shamba yenu na sio yenu.
Eyawa.
Mwambie.
Maina Njenga karibu auliwe na nani? Gachagua.
Eyawa.
Huyu ni mtu mmoja. My friend, wewe umekuwa deputy president, umesahau ya kwamba kuna siku moja utatoka kwa mamlaka. Umesahau. Sahau, umesahau, sahau umehangaishwa. My friend, I want to tell Kikuyu. Aidha mtasema Maina Njenga ni Mungiki. Gachagua pia kuna kasoro mingi alifanya wakati alikuwa DO kule Molo. Kuna kasoro mingi alifanya kule Molo. Mingi sana. So hii saa hii mnataka kuweka Maina Njenga kuja, Maina Njenga ni Mungiki, Mungiki ya mama yenu.
Mwambie.
Maina Njenga ni Mungiki ya mama yenu. Mumesahau yale Gachagua alifanya wakati alikuwa DO. Nataka kuambia Wakikuyu mpunguze binafsi. Hiyo binafsi mpunguze.
Kabisa.
Kuna watu wamekaa mahali ya sisi Wakikuyu wakiwa mama yenu. Kwani Kenya ni ya Wakikuyu? Ati Wakikuyu.
Ni ya Wakenya.
Penda jirani yako Mkikuyu. Ani unapata Maina Njenga ni Mkikuyu halisi.
Unapata group fulani ya Gachagua anasema Maina Njenga ni terrorist. Gachagua pia ni terrorist. Si ali terrorist hapa ya Uhuru Kenyatta? Si waliiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta? Ama wakuuza?
Wakachinja.
Hawakukata, si walikata nini? Shamba ya Uhuru Kenyatta. Hawakuharibu si nini? Kampuni ya Raila Odinga. Nataka kuambia Mheshimiwa Gachagua, tunakuonia 18. Usipobadilisha siasa yako, utahama Kenya very soon.
Eyawa.
Utahama. Na tutakuwekea lockdown na Maina Njenga. Wacha kutupima bangi bana. Maina Njenga amehangaishwa Kenya na Gachagua sana. Mimi nimehangaishwa na Gachagua na nikaweka pembeni nikasema ya kwamba wacha nitetee Gachagua. Then Gachagua huyu anatupigia kipindi. My friend Gachagua, kipindi huwezi kupiga kipindi wa Kikuyu ni utobwe. Nataka kuambia free. Mkikuyu ambaye anafuata Gachagua anafuata ndume yenye huwezi kamuliwa.
Mwambie.
Watu wanatafuta ng'ombe ya kukamula. Gachagua ni ndume huwezi kamua.
Eyawa.
Utakamua nini? Kwamba ni ndume imefinywa, hana hata makende.
Hey, hey.
Mimi wale wa Kikuyu, mimi ni mtetezi wa Mkikuyu. Lakini mahali mmeenda wrong, mnataka kuniambia Maina Njenga ni Mungiki. My friend, fuateni historia ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndio mjue. Alipokuwa ndio amefanya nini?
Ameua watu.
Hapa duniani, so long as wewe ni mwanadamu ambao uko hai, uko na kasoro na uko na faida yako. So Gachagua aje kutuambia ubaya ya Maina Njenga. Maina Njenga pia kuna uzuri yake bwana. Yeye pia kuna ubaya yake. Nataka kuambia Gachagua, my friend, wacha kumislead wa Kikuyu.
Yes.
Wacha kumislead wa Kikuyu. Wacha kumislead wa Kikuyu. Gachagua hawezi kuwa hata mzee wa kijiji.
Eyawa.
Kwa saa hii hawezi. Katiba inasema wazi, ukikuwa impeach ngoja miaka 10. Kwani yeye ndiye atashinda Sonko? Sonko ndiye alikuwa maarufu hapa Kenya. Sonko ametulia. Kwani wewe utashinda Sonko? Utashinda Waititu baba yao? Wao ndio watu walikuwa kusema hii Kenya. So nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, pumzika, na kama unataka kutujenga Kenya, fuata muelewane na Maina Njenga. Na kama hutaki siasa, resign kwa siasa, tulia. Na kama unataka siasa, wache upangwe na kina Maina Njenga na kina Ndindi Nyoro. Unapata mtu akana group chache. Group chache hawezi asaidia Kikuyu. Sisi wa Kikuyu, Ruto anatudhulumu. Wakati wewe Mkikuyu unasema Ruto anakudhulumu, laumu Gachagua. Gachagua ndiye aleta Ruto kwa power.
Eyawa.
Laumu Gachagua. Mkikuyu wote ambaye anasema Ruto anamdhulumu, atoroke Gachagua, akiona Gachagua arushie mawe.
Kweli hiyo.
Huyu ndio mtu alileta William Ruto. Mkikuyu ukiumia, blame Gachagua, don't blame William Ruto.
Na waru.
My friend, aliyeleta Rais William Ruto ni Mheshimiwa Geoffrey Gachagua. Sasa anapiga kipindi na Wakikuyu wakati ametolewa kwa serikali. Hatutachagua sympathy 2027, tutachagua mtu ambaye anafanya kazi.
Hapo.
Hatutachagua sympathy. Walitumia sympathy wakatuletea William Ruto anatuhangaisha. Then anataka kututumia tena sympathy atumrudishe alete Kalonzo. Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua.
Eyawa.
Kalonzo ni kikiragosi ya Gachagua. Kalonzo ni kikiragosi ya Uhuru Kenyatta. Kalonzo ni kikiragosi ya Raila Odinga. Kalonzo ni kikiragosi ya William Ruto. So hatuwezi chagua Mheshimiwa Kalonzo.
Hatuwezi.
Wow.
Kikiragosi.
Hatuwezi.
Hatuwezi.
So Mheshimiwa Riggy G, mimi nakuheshimu kama mzazi, ninakuheshimu kama kiongozi, but mahali ambao unataka kutupimia bangi ati lazima Mkikuyu akichagua mtu lazima afuate Gachagua. Kwani wewe ni mbinguni? Tulikuwa na Kibaki alitoka. Tulikuwa na Mzee Kenyatta alitoka. Tulikuwa na Katiba alitoka. Tumekuwa na Uhuru Kenyatta ametoka. Wewe umehangaisha hata Uhuru Kenyatta. Kwani wewe unashinda Uhuru Kenyatta nini? Hakuna mtu muungwana Central kama Uhuru Kenyatta. Wewe unatuambia nini bwana? Kama tulikataa Uhuru ndio mtu alikuwa muungwana. Wewe si muungwana, unatuambia nini bwana? Respect wa Kikuyu Gachagua, jinsi una respect meno yako huwezi sugua na mawe.
Eyawa. Hapo kwa meno rudia.
Mwambie.
Hapo kwa meno rudia.
Mwambie nani?
Nataka kuambia Gachagua, Maina Njenga sio rika yako. Maina Njenga sio rika yako. Maina Njenga alikuwa Azimio 2022.
Yes.
Maina Njenga hakukuwa Kenya Kwanza. So wakati unafungua mdomo yako unatuambia ati Maina Njenga ati anafanya na Ruto, ni wewe ndio ulileta Ruto. So wewe ndio shida ya Mkikuyu.
Kabla tuende kwa Maina Njenga kusutumu, tunaanza na wewe. Kama tunarushia Maina Njenga ambaye tunaanza kurushia wewe mawe kwanza. Ndio tuende kwa Maina Njenga bwana. Wacha kutupimia bangi bwana. Saa hii ati Gachagua anataka kupaka kila mtu chafu. Ati Uhuru Kenyatta anafanya Ruto. Uhuru Kenyatta anataka kufanya.